Okay, tunapata burudani na mafunzo. Jitahidi basi wewe wa kwanza yoyo kukisikia, tukutana na Uncle Martin kwa kipindi hicho. Burudani na neno za kutosha tu. Kuta kiti chako basi wewe utulie utazame. I say asante sana Baraka, umefanya vizuri sana, umetengeneza wimbo mzuri sana kama zawadi kwa Burufunzo, lakini pia asante wewe uliyetoa wazo hilo, eh? Alpha One Love. Vizuri sana, nakushukuru na nakuheshimu sana, na umekuwa na nafasi kubwa pia katika moyo wangu na katika hata shughuli zangu pia huwa nakaa na kufikiria nifanye nini kwa ajili yako, maanake umenifikiria mimi nikiwa sina mawazo kwako. Sasa unanifanya na mimi nianze kukufikiria wewe ukiwa huna mawazo kwangu. Okay, jamani, baada ya mapumziko mafupi, na mimi kwa kweli nisipoteze muda mrefu mkaja kusema Uncle Martin bwana, Uncle Martin alivyopendeza, yaani tufikiri kaenda Msimbazi Fashion Shop. Ni kweli Msimbazi Fashion Shop ndo anafanya mambo haya. Yaani hakuna maajabu. Simba ni wengi hapa mjini, lakini liko limoja linaunguruma Msimbazi Fashion Shop pale. Mkabala kabisa na jengo la Simba. Eh, sasa nashangaa eti wewe pengine unasijui unashabikia timu gani? Eti unashabikia Simba afu hujawahi kuvaa nguo za Msimbazi. Sasa ndo nini? Unashabikia Yanga, Simba na kudharau. Nenda kavae nguo za mlangoni kwake ili ajue kwamba Yanga upo. Okay, jamani, katika kuwafahamisha kile ambacho unaongea haraka haraka Uncle Martin. No, katika kuwafahamisha kile ambacho pengine mnakifahamu au pengine hamkifahamu, lakini mimi shida yangu ni kukufahamisha tu. Kukufahamisha tu ndo hilo. Leo nataka nikufahamishe kuhusiana na meli ya MV Bukoba. Na kwa nini nimeamua kukufahamisha hili? Ni kwa sababu tuko katika kipindi ambacho tuna msiba unaofanana na huo uliotokana na meli ya MV Bukoba. Jamani, MV Bukoba ni meli ambayo ilizinduliwa mwaka 1979. Meli ambayo ilizinduliwa mwaka 1979 na ilikuwa ina uwezo wa kubeba tani 850 na watu 430. Ilikuwa ina uwezo wa kubeba tani za mizigo 850 na watu 430. Meli hii ilizama tarehe 21 Mei mwaka 1996. Maanake toka kuzinduliwa kwake mpaka kuzama ilikuwa ina umri wa miaka 17 tu. Toka kuzinduliwa kwake mwaka 1979 mpaka kuzama tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996 ilikuwa imetimiza umri wa miaka 17 tu. Meli hii ilipozama ilikuwa imebeba watu 750 mpaka watu 800 na wafanyakazi waliokuwemo ndani ya meli ile walikuwa ni 37. Meli hiyo ilipozama ilizama umbali wa kilomita 30 kutoka ufukweni. Ilizama umbali wa kilomita takriban 30 kutoka ufukweni, na ilipokuwa imezama waliofanikiwa kuokolewa waliokolewa watu 114 tu. Watu 331 waliopolewa wakiwa tayari wamefariki na watu 332 hawakuonekana tena. Hicho ndicho ambacho nilitaka kukufahamisha kuhusiana na meli ya MV Bukoba. Nitoe pole na pia niwatakie wale ambao walifariki katika meli hiyo, naomba Mungu aweze kuwapumzisha mahali pema peponi.